Utakuja hapa kwenye hivi viboksi viwili vya juu, utabonyeza kilichoko upande wa kushoto kilichoandikwa deposit. Baada ya kukibonyeza utasubiri ifunguke. Baada ya kufunguka utakuja kubonyeza kwenye hiki kibox kirefu hiki kilichoandikwa select a country for the other methods. Baada ya kukibonyeza kitaleta orodha ya mataifa hapa. Kwa hiyo utajaza nani, utachagua taifa ambalo wewe upo ndo unaishi kwa wakati huo. Mimi niko Tanzania hapa, kwa hiyo nitachagua Tanzania. Hii hapo Tanzania. Hapa utachagua njia sasa ambayo utaitumia kulipa pesa. Kuna Vodacom M-Pesa ama mtandao wowote. Kuna Vodacom M-Pesa ama mtandao wowote. Mimi nitatumia Vodacom M-Pesa kwa sababu nina hiyo line ya Voda. Hapa ndipo utaingiza kiasi unachotaka kudeposit hapa juu. Hapa utaingiza kiasi unachotaka, utaandika kiasi unachotaka kudeposit. Angalizo, kiasi kiandikwe katika CB, kisiandikwe katika shilingi. Kwa hapa utaandika CB 600 labda 50. Alafu utachagua deposit in hapa kwenye hiki cha juu ambacho kimeandikwa deposit plan wallet. Utagusa hicho kiduara. Baada ya hapo utabonyeza neno next. Baada ya kubonyeza italeta hii payment preview kupitia M-Pesa CB 658, utatakiwa kulipia shilingi 14,000, utalipia shilingi 14,673.4. Utabonyeza neno confirm. Itakuja hii deposit confirm ambayo kimsingi ndio itakuwa hatua ya mwisho, kwamba umeomba kudeposit kiasi hicho katika CB, utatakiwa kulipia shilingi 14,673.4. Utafuata hatua zifuatazo: kubonyeza nyota 150, chagua tuma pesa, weka namba ya M-Pesa kama namba hii hapa. Kwa hii namba hapa ndio utaitumia ambayo ni 0745804904. Utatuma kiwango chako katika pesa ya Kitanzania. Kisha baada ya kutuma hiyo pesa, screenshot yako utakuja kuiweka hapa. Hapa utakibonyeza hiki kibox, itakupeleka sehemu ambayo kuna screenshot za simu. Kisha baada ya kuja utaitafuta hiyo screenshot ambayo umeipiga ya muamala. Kwa mfano hii hapa, utabonyeza done. Baada ya kubonyeza done, sawa, ngoja nirudie. Utabonyeza hiyo SMS na kubonyeza neno done, itakuja hapa. Hiyo SMS ni ya mfano jamani. Kisha utakuja hapa kwenye kisehemu iliyoandikwa namba uliyoitumia kulipia. Hapa utaingiza namba yako.
Kisha baada ya kuingiza namba yako utabonyeza hili neno pay now. Baada ya kubonyeza hiyo nani, risiti itakuja kama hivi ambayo itakuwa pending. Baada ya muda mfupi itakuwa complete.